Karibu ndugu mtazamaji wetu wa RS Channel TZ. Leo hatuko na somo letu, leo sio gumu, ila nitakupa tu namna ya uninstall programu ambazo hauna kazi nazo. Ingawa Windows ina uninstall, lakini hii nitakushauri uidownload uitumie, hii ni nzuri sana. Na mimi kumbuka, ninapokuambia kitu hiki ni kizuri, inamaanisha nakijua kinafanya nini. Kwa mfano hii hapa siitumii mimi, hii mimi siitumii. Okay. Sasa kama siitumii nafanyaje? Naitoa. Uzuri wa hii app ni kwamba hii software, hii program kwamba kama unavyoona, kama desturi yangu mimi sio mtu wa story, sio mtu wa kuhadisia, mimi ni mtu wa kufanya vitendo. Ina maana kwamba twende sambamba, twende sambamba. Hapa nafanyaje? Sina haja ya kukuhadisia hapa, nafanya kile ambacho wewe unakiona. Sasa ni kipi? Twende sambamba. Tumefikaje hapa? Twende sambamba. Uzuri hii ya hapo, itaenda kwenye PowerShell Administrator, ita remove app ambayo kama ungeuninstall kawaida isingewezekana, kwa maana Windows ingegoma, lakini kwa kupitia hii software itatoa tu kitu hiko. Pia hatua ya pili ni hii hapa, itascan. Then baada ya kuscan hizi application ama hizi software, unapo uninstall kuna vitu inabakisha. Sasa hii uzuri wake itakwambia select all, takataka zote, finish, ita click okay, itaondoa. Ndio maana nimekushauri tumia app hii. Umeona? Haya, naendelea kufuatilia hapa hii kitu. Haya, si game, si nini, mimi situmii, inanipelekea window yangu kuwa mzito. Mimi situmii hivi vitu, sijui sticker notice, sivitumii. Sasa kama situmii, ina maana hakuna namna kuviondoa. Window camera, okay. Hii Xbox mimi sio mtumiaji wa Xbox. Toa, maana yake toa. Kwa hiyo nakushauri uingie, hii inang'oa hadi map, yani kama wewe sio mtu wa location map, hii inaondoa takataka zote. Tumeipataje? Kuwa pole kidogo, subiri kidogo nikuonyeshe inafanya kazi gani. Then baada ya kuona kazi gani inafanya, tunakuja. Kumbuka mimi sijawahi kukuacha njiani, nikielekeza kitu naelekeza A to Z. Kama utakuwa hujanielewa, basi wewe tu mwenyewe haujatulia, kichwa chako hakijatulia. Ushaona? Kama kawaida, ukishatoa hapo utascan, then utaselect takataka zote nisizihitaji. Okay, yani nikitoa hapo fulani, hii inatoa kweli install. Twende sambamba. Sasa swali, tumeipataje? Swali. Aha, swali hapo yenyewe inajieleza. Hapo yenyewe inajieleza REVO UNISTALLER, yani REVO Uninstaller. Tuje hapa, tuwashe mtandao. Tuwashe mtandao hapa.
Kiswahili. Kuna app hapa hapa. REVO kama ya Kiswahili uninstall. Kiswahili kama inatumika kama uninstall. Mtandao huu kabisa juu, download REVO uninstall. Katika triki iliyopita ukiingia katika mtandao husika, unataka programu husika, ukiingia katika mtandao husika, kama hiyo programu inauzwa, bahati nzuri sasa tupo hapa katika somo kamili la vitendo. Hii hapo umeona REVO Uninstall Pro yenyewe inauzwa dola 24. Hapa dola 14, lakini kuna free hapa. Utasoma we maelezo free inafeli vitu gani free. Umeona? Je, una uwezo wa kununua? Basi utabai nao hapa. Kwa hiyo kama sitaki nikuelezee kitu kinaonekana, mimi sina kitu, nitaingia kwenye free. Free inafanya kazi ya uninstaller, inafanya vizuri, inafanya tu vizuri. Umeona? Tarudi hapa free, maana yake nita download kitu ambacho nakiweza mimi, nita download hapa free hivyo. Maana yake uta download ina MB 11 tu, kisha ukisha download, mimi nilisha download, then uta install. Mpaka hapa sina haja kukuelekeza una install vipi, kwa maana wewe sasa ni professional. Ukishamaliza kuinstall, hii app yako ni mchezo simple, utafungua, itakuonyeshea ambazo programu ambazo wewe umeziinstall wewe, halafu utaenda step ya pili kwenye window app. Hizi ni ambazo tumeinstall sisi, hizi nimeinstall mwenyewe. Pia utaangalia uzuri na kuonyeshea MB hii GB 1 point. Utaangalia kama kwa sasa hii una kazi nayo utainstall. Unaona? Haya, tunaenda katika zile za window. Zile za window pia itakuletea, je, kuna 3D view pia utaangalia MB. Cha kukushauri wewe utaondoa programu ambazo ziko na MB nyingi alafu huna matumizi nayo. Maana yake hapo utaisaidia. Kwa mfano hii OneNote kwa sasa siko na matumizi nayo au sina kabisa matumizi nayo, maana yake ita uninstall. Uninstall hapa yenyewe itakwambia uninstall. Ukiklik tu mara moja basi itafanya hiyo creating restore system point. Ikishafanya hiyo yenyewe itasearch kama itatakiwa hiyo programu iondolewe kwa kutumia command, yenyewe itafungua CMD. CMD itaongea, itafungua PowerShell.
Itaongea na kompyuta, kitu hichi admin amesema akihitaji. Maana yake iwe GPS, nini, iwe mapu, iwe programu yoyote itang'olewa tu, kitu ambacho ungeuninstall kawaida ingekuletea zeshi. Umeshaona? Haswa hasa unapotaka kuzitoa application ambazo ni za Microsoft. Zingine zina, kama nafikiri tulishaongea, narudia tena, app zingine zina kazi maalum, kwa hiyo hazipendelewi kutolewa kizembe, maana yake mpaka wewe uwe advance kweli kweli kuzitoa. Sasa hapo hii huna haja kuhangaika coding yenyewe. Kama hiyo hapo itataka itolewe kwa mfumo wa coding, yenyewe itaamsha PowerShell, itaiamuru PowerShell itoa hii kitu, kwa sababu admin mhusika wa hii kompyuta amesema hakihitaji hicho kitu. Kwa hiyo ndio faida ya kukwambia chukua programu hii na faida kwamba itafute programu hii, hakikisha unayo kwenye kompyuta yako. Kuna magemu mengine yana GB mpaka 25, kuliuninstall kawaida ni zoezi gumu. Kwa hiyo hii itakusaidia, ina uninstall very fast. Hii trick yetu ya leo ita uninstall very fast. Kama kawaida, usisahau kuselect all, yani kutoa takataka zote. Hii ni trick, chukua trick hii fupi. Niseme asanteni na kwaherini.